Block 89.
Pia hapa kuna habari nyingine imekuja, habari ilikuwa inavuma zaidi kwamba waziri wa michezo Bwana Mwakyembe
Nakubali.
Ndio.
Harrison.
yeye ameweza kuwauliza TFF kuhusiana na mwalimu Amunike kwamba mmemfukuza mwalimu Amunike, it's okay, lakini mmeandaa mipango gani ili ya kuweza kutuonyesha kwamba kweli maamuzi mliyofanya ni ya kishua zaidi.
True. Ya kishua.
Mhm.
Ushanifahamu eh? Pia aliwaita viongozi wa TFF waje wakutane, lakini hawakuja pia. Kwa hiyo anataka kuelewa, mmemfukuza mwalimu, haikatazwi, ni maamuzi sahihi, lakini je, mmeandaa kitu gani ambacho cha kufanya sasa tuoneshe kweli sasa maamuzi mliyofanya
Hata kama alifukuzwa fresh.
kwamba kweli wacha aondoke, lakini kuna maendeleo fulani ambayo tunayapata sasa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Pia akaambia kama hamwezi mmeamua kuiga Misri, kwa sababu Misri wao walimfukuza mwalimu nao pia wakajiuzuru bodi nzima ya chama cha soka. Kwa na nyinyi fanyeni hivyo, kama mliamua kuiga Misri maamuzi yao, na nyinyi basi mshamfukuza mwalimu, na nyinyi pia jiuzulini basi.
Mjiuzuru.
Ah.
Ushaona bwana
Hivi mama, inawezekana kweli?
Hilo zoezi.
sasa ili iwe kwamba haiwezekani, basi inabidi sasa watuoneshe kwamba jamani, sisi tumemfukuza mwalimu kwa sababu tuna mipango 1 2 3 4 5 ili ya kuendeleza soka letu la Tanzania.
Kwa sababu 1 2 3. Ne. Mm.
Hakuna mipango hiyo, basi nao wainuke zao tu waende, kwa sababu ya kweli. Pia leo katika pitapita zangu nimekutana na page ya msemaji mkuu wa Simba Sports Club Bwana Haji Manara.
Yeah.
Alipost clip fulani ya watoto wanacheza mpira. Ile clip akaelezea maelezo ambayo mazuri ya kimsingi kabisa. Akasema maelezo yale yameleta maana kwamba mpaka mimi nika comment nikasema
Nakuelewa.
Klipu hii eh?
ya soma maelezo, soma maelezo.
Okay.
Yasome maelezo.
Soma maelezo Calypso.
One minute.
Nisomee maelezo.
Lazima tutengeneze our football philosophy yetu kama taifa. Wabongo kama walivyo Waafrika wengi, hatuna kitu kinatujulisha uwanjani kuwa hii ndio style yetu ya soka. Tumegoma kuinvest kwa watoto, hata hatujui what we want kwenye soka. Tuwape playing times ya kutosha watoto wetu na tuwe tuna philosophy yetu na ijengwe from grassroots, kisha uwekezaji wa miundombinu ufanyike kisawasawa. Hapo ndipo tunaweza kucompete na giants, vinginevyo hadithi zetu zitakuwa hizi hizi za sasa. Video clip yenyewe ni hapa, wanangu wa YouTube.
Umeona vizuri eh? Kwa hiyo alichozungumza yeye ndio kile ambacho nilichoongea mimi na ndicho ambacho alichofanya Barcelona, kwamba lazima nchi kama nchi muwe na falsafa yani yenu ya mpira, muwe na falsafa yenu ya mpira, kwamba sisi falsafa yetu ya mpira tutakuwa labda tunacheza mpira wa pasi sana, yaani
Yeah.
Mm.
majenga ile misingi. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anayekuja, anayechipukia, anayekuja anakutana na falsafa yenu ya mpira ambayo iko pale, yaani haitoki, ni ile ile.
Mm.
Kwa hiyo hata mwalimu ambaye anayekuja hapati tabu, akuta tayari timu ishakuwa na falsafa yake, kazi yake ni kuendeleza na kutia mifumo yake tu mingine ili ya kuleta ushindi zaidi.
Yeah. Yeah. Mm.
Na hivyo vitu havitengenezwi kwa watu wakiwa umri mkubwa. Hivyo vitu vinatengenezwa watu wakianza ngazi za chini, kuanzia miaka 9, 9, miaka 11, 12 na kuendelea. Mfano wao naweza nikasema mfano kama Neymar. Neymar amejiunga na ameanza kucheza mpira akiwa na miaka 7.
Okay.
Ambapo Pele alimuona Neymar akiwa na miaka 7 akiwa kwenye akademi za mitaani.
Do.
Pele akaona ile talent akamchukua Neymar akiwa na miaka 9 akampeleka Santos. Ushanielewa? Kumpeleka Santos akiwa na miaka 9, amecheza Santos kwenye akademi ya Santos mpaka kufika umri wa miaka 17 akaanza professional player akiwa anacheza Santos.
Nakuelewa mzee wangu. Yeah.
2011 Neymar akaipa ubingwa wa Amerika, wa klabu bingwa Amerika, Santos kama bingwa wa klabu bingwa Amerika kule Amerika Kusini, na Neymar akawa mchezaji bora wa Amerika kwa mwaka ule. Ndipo Barcelona wakamuona wakamchukua na kumleta Spain. Kwa ukiangalia huyu mtu alivyoanza toka miaka 7 mpaka leo ya miaka 27, takriban anaingia miaka 27 sasa.
Yeah.
Unaona kabisa huyu mtu sasa kwamba hajapita sehemu za ujanja ujanja,
Mm.
Kweli.
ametoka sehemu ya mafunzo akiwa mdogo, na yote aliyofanya akiwa mdogo na ukubwani pia anayafanya. Kwa hiyo ifike pindi kwamba lazima tuangalie nchi yetu, nini tunahitaji, nini tufanye ili tuweze kuleta maendeleo katika soka letu.
Yeah.
Tusikurupuke tu kwa sababu wenzetu wanafanya hiki na sisi tukafanya hiki, haijengi. Kwa sababu mimi sikuona sababu ya kumfukuza mwalimu, ndio maana nasema haya. Sababu ilikuwa ni kukaa kuangalia bana Monica, it's okay, tumekwenda mpaka pale, wapi tumekosea, wapi tufanye hii tupatie.
Nakuelewa.
Ilikuwa ni sababu kubwa. Sio sababu Misri imemfukuza mwalimu na nyinyi mnataka kufukuza mwalimu. Tumefeli. Na mpaka sasa hivi ukiangalia hakuna mikakati yoyote ambayo imepangwa kuona kabisa hapa kuna mikakati ambayo ya kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Du.
Hakuna. Zaidi tu kufuata upepo na makelele mengi. Tunasubiri anze mashindano tuanzishe hamasa kama kaida yetu. Inawezekana mpira upo namna hiyo. Lazima tuandae mipango.
Bia nusu bei.
Lazima yeye tuandae mipango tulete maendeleo ya soka katika nchi yetu ya Tanzania.
Block 89.